Mvutano kuhusu umiliki wa ardhi mtaani Mukuru kwa Njenga ungali unaendelea licha ya serikali kupitia usimamizi wa jiji la Nairobi NMS kusema kwamba ardhi hiyo isalie kwa wananchi waliobomolewa makazi yao. Hii ni baada ya baadhi ya mabwenyenye kujitokeza wakidai kuwa wamiliki wa ardhi hiyo na kwamba wako na stakabadhi za kuonyesha uhalali huo.
Mimi sina deni na Orbit Chemicals na hii title imetoka katika serikali. Nasikia uchungu sana ikiwa serikali inaweza ikanipatia title kama hii na bado inarudi inasema inaweka watu pale katika ground ambayo wanasema ati shamba ni ya serikali.
Hali duni ya magari ya uchukuzi wa umma inasemekana kuchangia pakubwa ajali za barabarani. Hii ni kwa mujibu wa chama cha usalama barabarani nchini ambacho kinasema kuwa vidhibiti mwendo katika magari mengi ya uchukuzi wa umma viko katika hali mbaya.
NTSA warudi barabarani, polisi wakuwe barabarani, watenda dao wote waingie barabarani vile tulivyofanya 2015, 2016, 2017. Tunataka tushirikiane hivyo ili at least tuokoe watu wetu wawache kuendelea kumalizwa na barabara.
Aidha, chama hicho kinawalaumu madereva wanaokiuka sheria za barabarani, hasa kuendesha magari kwa mwendo wa kasi. Hayo yakijiri, wafanyabiashara huko Moyale mpakani mwa Kenya na Ethiopia sasa wanalalamikia kile wanachosema ni kuhangaishwa na maafisa wanaopiga kambi katika kituo cha ukaguzi kilichoko eneo hilo. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa maafisa kituoni humo huitisha ushuru wa juu, huku baadhi wakiwataka kutoa hongo kabla ya kuruhusiwa kupita.
Saa hii ukifungua kwa ile system ya KenTrade mpaka ulipe hiyo gharama ni almost karibu 93,000 inaongezeka.
Tusipigwe faini ya ushuru, hiyo ombi langu kubwa kwanza, kwa sababu wakati CS ilikuja hapa kwamba amesema CS Ukur Yatani amesema kitu chini shilingi 50,000 zaidi ya hiyo chini hawezi piga ushuru, lakini hizo maneno hatujaona, hajatumika hadi leo.
Kituo hicho kilifunguliwa mwezi Juni mwaka jana kwa lengo la kuboresha biashara baina ya Wakenya na wenyeji wa Ethiopia. Na huenda wakulima wa mahindi kaunti ya Nakuru wakaathirika pakubwa mwaka huu kutokana na ongezeko la gharama ya uzalishaji bidhaa hiyo. Kwa mujibu wa wadau husika, uzalishaji wa zao hilo unatarajiwa kudorora kwa asilimia 30 mwaka huu. Haya yanajiri takriban wiki moja baada ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB kuongeza bei ya gunia la mahindi la kilo 90 kwa shilingi 300. Nixon Kisaka, K24, saa 1.